Bana, karibu kwa mara nyingine tena wewe mtazamaji wa CMB Bright TV. Bado niko na Rachel kutoka Mbezi pale Dar es Salaam, kuzaliwa kule Mwanza. Najua kwenye sehemu yetu ya kwanza ile dakika 10 zile za mwanzo tumeshare baadhi ya vitu vitu hivi. Sasa huenda kuna story ambayo unatamani kuifahamu. Rachel, umeolewa wewe?
Hapana.
Hivi kipita mwezi Rachel hukutongozwa yani kikawaida, huwa unajiambia nini?
Ah, naona afadhali.
Yaani hukutongozwa, uhisi kama labda watu wamekuzunguka hivi na nini, kwamba inakuwaje yani mimi kweli hata message mtu akosea, yani mwezi umepita kavu.
Ah, hapana, mi naona kwangu afadhali.
Ushaitwa sehemu hivi ukala maofa ya watu alafu ukapita mlango wa nyuma?
Hapana.
Unatamani itokee
Asitamani.
hivi? Kwa mfano Rachel, unajua sometimes lazima tuzungumze ukweli. Ushawahi kumpenda mwanamume na ukutaka kumwambia
Ndio.
kabisa, ni ulimpenda na unatamani kwamba yani ukajivisha picha kwamba yes, kama tuko side fulani hivi na nini hivyo yani. Yupo huyo jamaa?
Yupo ila kashafariki.
Ila yupo.
Ila yupo ila kashafariki.
Basi sawa. Ukuwahi kumwambia kabla hajafariki? Ulishia kumwambia kwamba brother, mimi nimekuelewa na nini?
Hapana. Sina ujasiri huo.
Uliangalia kigezo gani kwake mpaka sasa moyo ukasema yes, hapa mimi naika makazi?
Yaani
Alikuwa na huruma nyingi eh?
licha ya kuwa na huruma, alikuwa na adabu.
Ah, okay. Kwa kigezo cha kwanza wewe mtu ili uweze kumpenda awe na adabu.
Hapana, sio adabu tu peke yake. Alikuwa anajielewa nini anafanya.
Kwa ukuwa na zile pigo pigo za kujiweka karibu.
Hapana.
Rest in peace. Anaitwa nani?
Anaitwa Devi.
Bana Devi, Mungu akuweke sehemu salama bwana, kwa sababu bidada hapa alikuwa anaishi na upendo wako, si ndio? Okay, sawa. Ah, kipi tukifahamu kutoka kwa Rachel?
Kitu ambacho hamkifahamu kutoka kwangu.
Ambacho unatamani sasa tukifahamu, yes.
Mimi tu sipendi dharau. Napenda kuheshimiwa, ambapo ninaheshimu. Napenda hata kama ni mkubwa na mheshimu, aniheshimu.
Yes. Sawa. Ushawahi kumpoteza mtu ambaye uko kwenye naye kwenye mahusiano na wewe kwa sababu ya vitu ambavyo unavifanya?
Kwa sababu ya vitu. Hapana.
Labda hataki uwe vixi, hataki nini, ikatokea mmevunja mahusiano.
Hapana.
Na uko kwenye mahusiano
Hapana.
mpaka sasa umeachika yani.
Ndio. Ah, sijaachika, nimeacha.
Wewe ni muhanga wa mahusiano
Hapana.
lakini hauko kwenye mahusiano.
Ndio.
Tutaelewana tu. Sawa. Basi Rachel, mimi nina swali la mwisho kabisa, alafu turudi kwenye challenge kidogo, tupige story na nini na nini. Ikitokea umepata kazi labda Zanzibar, imetumwa ticket uende Zanzibar, lakini alokuconnect mtu tukakwambia nimepewa namba na rafiki yako na nini na nini vitu kama hivyo, akakurushia mpaka ticket mpaka hoteli ambayo utakayofikia. Nataka kujua vile wakati unaondoka wewe unajiamini kiasi gani kwamba naenda kwa mtu ambaye simjui, kapewa namba za kwangu, naenda Zanzibar kufanya kazi. Unaondoka na asilimia ngapi za kujiamini?
Kwanza siwezi kuondoka. Kwa sababu kuna tukio nishawahi kufanyiwa.
Wewe tena.
Mimi tena.
Share kwa watazamaji. Ilikuwaje eh? Hapo nakuacha uzungumze sasa. Ilikuwaje? Ni hapa hapa Bongo.
Hapa hapa Bongo.
Okay, ilikuwaje Rachel, twenzetu eh?
Yaani ndo ilikuwa safari yangu ya kwanza sana. Nilifanyiwa vitu kama hivyo. Yaani mimi nilikuwa siigizi wala nilikuwa sifanyi kitu chochote. Ila kuna siku moja nilikuwa naangalia sinemazetu movie.
Okay.
Nilipokuwa naangalia, zikawa zimepita pale namba watu wanahitaji wasanii nini, nikawa nimechukua zile namba kama masiara.
Yeah.
Ila nikawa naongea na wale watu nawasiliana nao vizuri. Mpaka hatua ya mwisho wakawa wameniunganisha kwa mtu fulani. Ila sikumuuliza jina lake.
Yeah. Sawa.
Yule mtu akawa ameniambia njoo sehemu fulani, njoo tuongee masuala ya kazi. Nikamwambia sawa, nikawa nimeenda. Nilipofika akaniuliza umekula? Nikamwambia mimi nishakula.
Yeah.
Akaniambia hayo mambo tunayotaka kuongea hatuwezi kuongelea hapa, twende tukaongelee sehemu nyingine. Nikashangaa ananipeleka kwenye nanili room ya kulala watu.
Wanaita rojo watoto wa mjini, si ndio eh? Pole sana eh?
Nikamwambia kwa nini umenileta hapa? Akaniambia kwani wewe si ni mtu mzima huelewi nini? Hauwezi ukapata kazi bila kufanya nini? Kujishughulisha.
Tatizo hili.
Nikamwambia kama main point huna ya kuniambia, mimi naondoka.
Du, usiku hii.
Ah, ilikuwa tu mida ya saa 9 mchana.
Kwa mwenyewe kabla kwenda ulijipala ukasema naenda kukutana na watu ambao watanisupport kwenye movie na yani ukajiweka sawa.
Ndiyo.
Au ulienda labda umepiga vimini sana na nini kakuta jamaa anatoka kwenye mstari?
Hapana.
Ulikuwa tu ile kibongo bongo yani. Sasa ikawaje?
Basi mimi nikawa naamka, nikawa naondoka, akaenda akachukua ufunguo akafunga ule kile kitasa, funguo tupo ndani, afu funguo karusha juu ya kabati.
Mko ndani hapo. Huyu jamaa ni mbongo kabisa. Na ana moyo wa kibongo.
Mbongo.
Tatizo hili.
Bahati nzuri funguo haikuna haikuenda mpaka kule chini, kwamba labda tukiitaka tuitafute, ikawa imening'inia pale juu. Nikaenda nikapanda kwenye vitanda, kuna sehemu vile vitanda sijui nikuelekezeje, vina kama ngazi hivi, sehemu ya kuwekea vitu nini, dressing table.
Okay.
Nikapanda pale nikavuta ile funguo, ile nashuka kanikamata kanipa bao.
Kakupiga.
Kanipiga kofi, nikamuuliza kwa nini unanipiga? Kaniambia yaani mimi nimechoka na kuelewesha muda wote unielewi. Sasa nifanye nini?
Du.
Nikamwambia yaani unanipiga kwa mambo ya ajabu ajabu kweli. Nikamsukuma, nikaenda kufungua mlango, kanivuta kanipiga ngumi tena. Yaani ile ngumi alivyonipiga nikaanza kuona yaani nini vile dunia inazunguka.
Dunia inazunguka yani.
Nikawa nimelala sina nguvu, akanichukua akaniweka kitandani.
Huyu jamaa ana roho ngumu sana.
Kaanza kunifungulia zipu. Muda huo ananifungulia zipu.
Hakufungua zipu tena. Yeye.
Rohoni kwangu yeye, mimi sina nguvu hata za kumshika.
Bana.
Rohoni kwangu nasema Mungu nisaidie. Nikamsukuma. Nilivyomsukuma nikamwambia wewe unataka kunifanyia nini hivyo? Kakasirika yani ile mbaya kama vile labda alikuwa anadai deni.
Na hata mlikuwa mjuani, yani ndio first mmekutana.
Nikamwambia nikamwambia au nishawahi kukukosea, afu mimi sijui nimekukosea lini au unanidai. Kimya. Yaani vile nilivyomsukuma kadondoka chini, nikawahi kwenda kufungua mlango, bahati nzuri nikafungua. Afu pale kwenye nanili kwenye mlango nikawa nimeweka hivi vidole. Afu mlango mwingine nimeshika kitasa, akanifuata tena. Akanipa bao. Alivyonipa bao nikaachia hivi mlango, kaushika yeye kaubamiza, ukanibamiza kwenye vidole.
Pole sana Rachel.
Nikamsukuma, nilivyomsukuma akawa ameenda mbali na pale kwenye mlango, nikawa nimefungua mlango nikatoka nje. Nikawa nimeacha nanili pochi, nikaondoka, yaani sitokuja nikasahau kwenye maisha yangu.
Pole sana mshikaji wangu. Dada zangu, hii ni story ambayo pia inatoa somo. Tunapokea sana simu za kazi, unaelewa eh? Mtu anakuita labda Zanzibar wapi na nini, unaenda tu hujui ni nani, unakutana na misala kama hii. Light kama ungekuwa na energy ndogo basi angekufanya mavitu ya ajabu ajabu, na sometimes vitu kama vile ndio vinaacha ujauzito ambao sometimes nasikia watu wanatumia sana dawa lakini unakuwa huwezi kuhama. Kwa hiyo unakuja inaongezeka idadi ya watoto ambao hawaeleweki. Chukua nyingine hii hapa. Wewe ni mpambanaji. Kwa hiyo cha kwanza mtu akikucheki lazima ujue amepata wapi namba, lakini pia upate uhakika kwa mtu ambaye amemconnect kama anamjua, ili likitokea la kutokea watu wa deal na huyo jamaa.
Ndio.
Pole sana mshikaji wangu. Unawashauri nini sasa ambao wanakutazama wewe kama mfano?
Kwa kweli nawashauri hata mabinti wanaotamani kuigiza kwa mavixen wasije kusubutu sana.
Ni shughuli kubwa sana.
Tunapitia changamoto nyingi. Yaani kama kuna binti sasa hivi ananisikiliza kakaa nyumbani kwao, achukue, asije akasubutu.
Pole sana. Hivi ushawahi kutolewa kwenye list ya kuigiza kwa sababu tu umeshindwa kwenda sawa labda na director na nini?
Yaani mara nyingi, yaani mara nyingi sana.
Na wabongo hao.
Wabongo hatuoneani huruma.
Du, hivi ukisikia mtu anatangaza labda amekaa sasa, labda tuchukulie JB akaeka pale michongo yake ya movie na nini, lakini akaeka watu ambao watakuwa wanapokea simu na nini na nini, kichwani kwako inakuja nini? Yaani apokee yeye sasa, bwana mimi kwangu kuna fursa za movie 1 2 3, lakini mtafuteni labda director fulani hivi na nini.
Yaani kwanza siwezi kupiga simu. Yaani ningeona afadhali hata yeye ndo angekuwa anapokea simu, siwezi kupiga kwa sababu naelewa tunachokutana nacho.
Pole sana. Basi hakuna shida bwana, kuna mengi ya kuweka sawa, lakini kwenye dakika 10 ya raundi ya pili ya bwana, mpaka kuna vitu sasa nashindwa kuviweka sawa kwa sababu najaribu kuvaa uhalisia kwako na view ile picha ambayo umekutana nayo, basi naona tuwe ni jasiri sana. Bwana, hii hapa ni Live Talent, tuko na mwanadada anaitwa Rachel. Mimi nikushukuru kwa kushare haya madogo ambayo ulikuwa nayo, lakini naamini yameacha somo. Lolote la kuzungumza na Watanzania sasa.
Sina lolote zaidi tu watu wapambane, wasitamani maisha tunayoishi, wapambane na maisha yao.
Itakuwa imekaa sawa, tukutane next week kwenye michongo kama hii. Mimi naitwa Modizo, Live Talent tumecross hivyo, mimi najua kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, na palipostahiki kujifunza umejifunza zaidi. Bidada ambaye unatamani umaarufu na nini, umaarufu na changamoto kubwa sana. Hii hapa ni Live Talent.